Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili, mada inayohusiana na mila na desturi za Watanzania. Tutazungumzia kwa kiasi kikubwa mila na desturi za Watanzania. Tutaangalia maana ya mila, tutaangalia maana ya desturi, tutaangalia mila na desturi za Watanzania. Ni vitu gani hivyo? Tuanze kwa kuangalia maana ya mila. Mila ni utaratibu wa maisha ambao jamii imejiwekea na kila mwanajamii anapaswa kuufuata. Tunaambiwa kwamba mila ni ule utaratibu wa maisha ambao jamii imejiwekea na kila mwanajamii anatakiwa kuufuata. Kwa hiyo unapofuata ule utaratibu ambao wa maisha ya jamii yako, tunasema kwamba unafuata mila za jamii yako. Unaweza kufanya yale matendo ambayo utakuwa sambamba na watu wa jamii yako. Tunasema pale unakuwa unafuata mila za jamii yako husika. Au tunaweza tukasema mila huwapa wanajamii mwelekeo na namna ya kuishi katika jamii. Mila huwapa wanajamii mwelekeo na namna mzuri wa kuishi katika jamii. Kwa kufuata mila tunaweza kupata njia gani ambayo tunaweza kusaidia tuishi vizuri katika jamii. Au kwa maana nyingine tunasema mila ni mwenendo wa jinsi ya kufanya mambo kulingana na historia au utamaduni wa jamii husika. Mila ni mwenendo wa jinsi ya kufanya mambo kulingana na historia au na utamaduni wa jamii husika. Kwa hiyo unafanya mambo kulingana na historia au utamaduni wa jamii husika, tunasema ya kwamba hiyo ndio mila. Kwa mfano, taratibu za kufanya msiba na kuzika kwa heshima. Kwa mfano, tunaona taratibu za kufanya msiba na kuzika kwa heshima. Vijana wa kiume na wa kike kuona umri, kuoana umri ukifika. Jambo lingine ni vijana wa kiume na wa kike kuoa pale umri ambapo umefika. Taratibu za vijana kupata elimu kwa njia ya jando na unyago. Jambo lingine la mila ni taratibu ya vijana kupata elimu kwa njia ya unyago na jando. Haya ilikuwa ni mambo ambayo yapo katika mila. Sasa tuweze kuangalia maana ya desturi. Desturi ni mwenendo au mfumo wa sheria ya jamii fulani unaoelekeza. Tunaambia kwamba desturi ni mwenendo au mfumo wa jamii au mfumo wa sheria ya jamii fulani unaoelekeza, kwamba desturi ndio inapata mwongozo, inapa mwongozo wetu wa kuweza kufanya vitu au kuweza kuishi vizuri katika jamii unayohusika. Sasa angalie, desturi ni kanuni zinazotekeleza mila mbalimbali. Tunaambiwa kwamba desturi ni kanuni ambazo zinatekeleza mila mbalimbali. Mfano, kuzikana kwa heshima ni mila, lakini kanuni za uzikaji ni desturi. Tunaambiaje? Kuzikana kwa heshima ni mila, lakini kanuni za uzikaji ni desturi. Kwamba kule kuzika kwa heshima ni mila, lakini kanuni za uzikaji ni desturi. Elimu kwa njia ya jando na unyago ni mila, lakini ni kanuni zinazotumika katika kutekeleza jando na unyago. Kanuni, ngoja, elimu kwa njia ya jando na unyago ni kanuni au tamaduni zinazotumika katika kutekeleza jando na unyago ni desturi. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba vile unafanya jando na unyago ni desturi, ni mila, lakini una kanuni ambazo unatekeleza kufuata ule jando na unyago ndio desturi. Mila na desturi hujengwa na kuathirishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Mila na desturi huweza kujengwa na kurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kwa hiyo ndio maana mila utakuta hazibadiliki, zinatoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine, lakini zinabadilika kutegemea na vile jinsi jamii ilivyoweza kubadilika kwa wakati huo. Jamii inataka nini kwa muda huo, ndivyo mila na desturi nayo huweza kubadilika. Mila huanza kama desturi. Tunaambia kwanza, mila huanza kama desturi. Desturi huundwa na tabia ya mtu au kikundi fulani na kisha huenea katika jamii mzima. Tunaambia kwamba desturi huundwa na tabia ya mtu, desturi huundwa na tabia ya mtu au kikundi fulani na kisha huenea kwa mtu, kwa jamii mzima, kwamba desturi inaanza kwa mtu mmoja mmoja hadi inafuata kuenea kwa jamii mzima. Mila na desturi hizo pia zinaweza kupotea, aidha kuachwa au kupuuzwa. Kwa hiyo hizo mila zinaweza kuachwa kwa kupuuzwa au kuachwa kabisa. Tuangalie sasa dhima ya mila na desturi au kazi za mila na desturi. Je, mila na desturi zina kazi gani au zina dhima gani? Namba moja, mila na desturi huchukua sehemu kubwa katika utamaduni. Mila na desturi huchukua sehemu kubwa katika utamaduni.
Ukiangalia katika utamaduni, mila na desturi ndio kitu ambacho kinaipa kipaumbele kitamaduni, kwa sababu hivi ndio vitu vikubwa katika mila, katika utamaduni. Namba mbili, mila na desturi hubeba mapokeo ya mfumo mzima wa jamii inayohusika kama vile jamii inavyoishi na kushirikiana na kuhusiana na jamii nyingine. Kwa hiyo tunagundua kwamba mila na desturi inatusaidia kutupatia mapokeo ya vitu ambavyo zamani ambavyo vinafanyika na sisi tunaendelea kuishi navyo, kuviendeleza, mfano kuishi vizuri katika jamii. Ya tatu, mila na desturi pia huonesha mienendo ya jamii. Mila na desturi inatumika kwa kiasi kikubwa kuweza kuonesha mienendo ya jamii. Watu utakuta wanaishi vizuri au wanaishi katika jamii yao kutegemeana na mienendo ambao wamekuta katika mila na desturi husika. Mfano imani. Imani nayo inategemeana na mila na desturi. Elimu, kuna njia mbalimbali za kupata elimu. Maadili, ujuzi, uzoefu na malezi. Tabia na jinsi ya kujifunza na kuzifuata. Mila na desturi huleta utambulisho wa jamii. Vile vile tunaambia kwamba mila na desturi huleta utambulisho wa jamii. Tofauti ya mila na desturi ya sehemu moja ndivyo utambulisho wa jamii hiyo katika sehemu nyingine. Kwa hiyo mila na desturi huleta utambulisho wa jamii. Pia huleta ustawi wa jamii na maendeleo ya taifa. Hivyo hivyo tunasema mila na desturi huweza kuleta ustawi wa maendeleo na taifa kiujumla, kwa kuwa tunapofuata mila na desturi mzuri ndio tutasema maendeleo bora katika taifa letu. Sasa tuangalie dhamira ya mila na desturi kabla ya koloni. Tuangalie dhamira ya mila na desturi kabla ya koloni. Ni zilikuwa na dhamira gani au matendo gani au kazi gani ya mila na desturi kabla ya kufika kwa ukoloni? Zima na desturi kabla ya kuingia kwa ukoloni zilikuwa na malengo yafuatayo. Kwa haya ni malengo ambayo ya mila na desturi kabla ya kuingia kwa ukoloni. Namba moja, kuenzi na kuhimiza tabia njema. Mila na desturi zilikuwa na kazi ya kuenzi na kuhimiza tabia njema. Mila na desturi kazi yake ni kuhimiza tabia njema katika jamii, kuhimiza tabia njema katika mazingira ambayo yanazunguka, na vile vile kuenzi tabia njema, sio kuhimiza, tuna kuenzi kutokana na watu waliopita. Namba mbili, kuhimiza jamii kufanya kazi kwa bidii. Ilikuwa na kazi ya kuweza kuhimiza jamii kufanya kazi kwa bidii. Hii yote ili kuweza kuchangia maendeleo katika jamii. Mnaofanya kazi kwa bidii husaidia kuchochea maendeleo katika jamii. Kwa hiyo ndio maana mila na desturi kabla ya ukoloni ilikuwa na kazi ya kuweza kuchochea watu kufanya kazi katika jamii. Tatu, kuhimiza usawa katika uzalishaji, mgawanyo wa rasilimali na umiliki wake. Vile vile mila na desturi ilikuwa na kazi ya kuweza kuhimiza usawa katika jamii, kuwaweka watu katika hali ya usawa, inaumiza usawa. Vile vile katika uzalishaji, kuhamasisha watu katika shughuli mzima za uzalishaji na mgawanyo wa rasilimali. Na mgawanyo wa rasilimali pamoja na umiliki wa zile rasilimali, umilikaji wa zile rasilimali zilikuwa zinahimizwa kutokana na mila na desturi. Namba nne, kuhimiza tabia ya kuheshimu na kujali utu wa mtu mwingine. Mila na desturi zilikuwa na kazi ya kuweza kuhimiza tabia ya kujali utu na wa mtu mwingine. Unaweza kumheshimu mtu kama ndugu yako, au unaweza kumfanya mtu ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo vile unavyokuwa unaheshimu utu wake ndivyo inaweza kusaidia wewe kuishi vizuri katika jamii hiyo. Kuhimiza malezi bora katika jamii. Mila na desturi ilikuwa na wakati ilikuwa inatoa elimu namna gani ya kuweza kuhimiza malezi bora katika jamii, ni namna gani watu wataweza kuishi vizuri katika jamii. Vile vile kuthamini taaluma na teknolojia za jadi katika kuleta maendeleo ya jamii husika. Kutokana na mila tofauti tofauti za mazingira tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mila na desturi ilikuwa na njia zake ambazo zilikuwa zinatumika kutoa elimu za jamii husika au kutoa taaluma za teknolojia za jamii husika. Kuna viungo ambavyo wafanya shughuli zingine za kuchonga, shughuli zingine za ufinyanzi. Kwa hiyo zinahimiza zile tamaduni kutokana na shughuli husika za jamii hizo. Vile vile kujenga tabia ya ushirikiano, mshikamano, udugu, uzalendo, upendo na moyo wa kusaidiana katika jamii. Vile vile dhima ya mila na desturi kabla ya ukoloni ilikuwa ni kuweza kujenga tabia ya ushirikiano, watu waweze kushirikiana, mshikamano, watu waweze kushikamana kwa pamoja, udugu, watu waweze kuishi kama ndugu, uzalendo, watu wawe wazalendo na jamii zao, watu wawe wazalendo na mazingira wanayoishi, upendo, watu wawe na upendo katika mazingira yao, mtu huyu ampende yule na yule ampende yule, yani jumla watu wote wawe na upendo sawa, na moyo wa kusaidiana, kuwajengea watu ile hali ya kusaidiana, kuwajengea watu moyo wa kusaidiana katika jamii. Sasa tuangalie vipengele vya dhima ya mila na desturi kabla ya ukoloni. Vipengele vya dhima ya mila na desturi kabla ya ukoloni.
Dhima ya mila na desturi kabla ya ukoloni ziligawanyika katika vipengele mbalimbali. Dhima ya mila na desturi kabla ya ukoloni ziligawanyika katika vipengele mbalimbali. Kipengele namba 1 ni maadili na tabia njema. Ilikuwa inahakikisha sana katika suala la maadili na tabia njema, kuhakikisha kwamba wanaelekeza watu kuhusiana na suala la maadili na tabia njema. Namba 2, elimu. Walisimamia sana katika swala la elimu kuhakikisha kwamba kila mtu anapata elimu kutegemeana na mazingira yake aliyoishi, anajifunza kutokana na kile kitu ambacho katika jamii yake ndicho ambacho kinajifunza kwa kiasi kikubwa. Namba 3, malezi na makuzi. Waliweza kuelezea jinsi gani tutaweza kumlea mtoto ili akue vizuri, awe katika maadili. Makuzi ya mtoto, mtoto atakuwaje ili awe na tabia nzuri, au jamii itakuwaje ili iweze kuwa na tabia nzuri. Kwa hiyo ilizingatia sana katika ukuaji, katika malezi na makuzi ya watu mbalimbali katika jamii. Imani na dini. Vile vile mila na desturi ilikuwa inaweza kufanya mtu kuweza kuchagua imani na dini yake inayotokana na jamii yake anayokaa. Kwa hiyo mtu alikuwa anaweza kuchagua imani na dini kutokana na mazingira yake husika. Jukumu la mila na desturi katika kujenga maadili na tabia njema. Sasa tuangalie jukumu la mila na desturi katika kujenga maadili na tabia njema. Yalisisitiza mambo yafuatayo. Haya ni mambo ambayo yalisisitiza haya ni mambo ambayo yalitokana na mila na desturi katika kujenga maadili na tabia njema. Jambo la kwanza, utunzaji wa wazee, watoto na walemavu. Utunzaji wa wazee, watoto na walemavu wasiojiweza. Kwa hiyo mila na desturi ilikuwa inahakikisha inawapa watu mafunzo au inaelimisha jamii jinsi gani ya kuweza kuwatunza wazee, jinsi gani ya kuweza kuwatunza watoto na kuweza kuwatunza walemavu wale wasiojiweza. Mfano, mtu mlemavu wa miguu unamtunzaje? Je, mzee unamtunzaje ambaye hajiwezi? Watoto ambao hawawezi hata kujitafutia chakula chao unawatunzaje? Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza hayo mambo. Hiyo ilikuwa ni kabla ya ukoloni. Namba 2, uwajibikaji na kufanya kazi kwa bidii. Mila na desturi ilikuwa inataka kila mtu aweze kuwajibika katika kipengele chake, kila mtu awajibike katika kuweza kufanya kazi hii yote ili kuweza kuchochea maendeleo ya jamii yake husika. Kwa hiyo ilikuwa inataka kila mtu aweze kuwajibika kutokana na mazingira yake. Uvivu na kutopenda kazi vilikemewa. Katika mila na desturi kwa wakati huo, mtu ambaye hapendi kazi, mtu mvivu alikemewa ili aweze kubadilika, ili aweze kupenda kufanya kazi. Tatu, kushiriki katika mambo ya furaha na huzuni. Watu waweze kushirikiana katika mambo ya furaha na huzuni. Sio katika furaha unaenda kushiriki, huzuni uende kushiriki. La, inabidi wakati wote unaenda kushirikiana na wenzako. Ndio ambao ushirika hadi sasa tunautumia. Watu katika furaha wote wanaenda kushirikiana, na katika huzuni watu wanaenda kushirikiana. Mfano kwenye misiba watu wanaenda kushirikiana katika uzika, na kwenye sherehe watu kwenye ndoa watu wanaenda kusherehekea ile ndoa wanafunga watu wawili. Kushirikiana kukirimu wageni. Vile vile mila na desturi ilikuwa inaweza kuelimisha juu jinsi gani ya kuweza kukirimu wageni, kuweza kuwafanya wageni waweze kujiona wapo kwao, namna ya kuweza kuwakaribisha wageni, kuwakarimu wageni ili waweze kujisikia wapo kwao. Ndio maana mila na desturi wakati huo iliweza kupendwa kwa sababu ilionyesha misingi mizuri ya kuweza kuwakarimu wageni, mpaka wageni wasababisha siku nyingine nao wanaweza kuja kwenu kutokana na matendo ambayo uliwaonyesha katika hiyo siku ambayo kwanza wametembelea kwenu. Mila na desturi zinaonyesha namna gani ya kuweza kuwasaidia na kuwapenda wageni. Tano, kujenga uhusiano mwema katika jamii. Mila na desturi ilikuwa na jukumu kubwa la kuweza kujenga uhusiano mwema katika jamii, kusimamisha uhusiano mwema na imara katika jamii ambao utasaidia wananchi waweze kushirikiana vyema. Sita, kuheshimu imani za jadi na maeneo ya matambiko na vitu vya matambiko, iliyosababisha watu waweze kuheshimu maeneo ya jadi, kuheshimu vitu vya jadi, kuheshimu imani za jadi, maeneo ya matambiko na vitu vya matambiko, ili watu waone kama ni dini yao, waweze kuheshimu matambiko, waweze kuheshimu vitu vya matambiko na imani za jadi hizi ambazo ziwasaidia wao wakiweza wakati wa kuomba kitu wanapata kwa wingi. Kwa sababu gani? Waliweza kuheshimu maeneo yao matambiko, waliweza kuheshimu vitu vyao vya matambiko na waliweza kuheshimu imani za jadi. Kuheshimu wazee na watu wakubwa kiumri. Waliweza kuheshimu wazee na watu wakubwa kiumri kwa sababu waliamini wao ndio ambao wanakuwa na busara, wao ndio wanaweza kutoa ushauri na wanaweza kuelekeza jamii namna gani ya kuweza kuishi. Kwa hiyo inatakiwa mtu uweze kumheshimu mzee na mkubwa ili aweze kuongoza vyema, aweze kuishi katika jamii yako. Tuangalie dhima ya mila na desturi katika elimu au malengo ya mila na desturi katika elimu. Dhima ya mila na desturi katika elimu ilikuwa ni kutoa elimu kwa jamii. Ilikuwa ni kutoa elimu kwa jamii. Elimu ililenga katika kufundisha na kurithisha. Elimu hiyo ambayo ililenga katika kufundisha na kurithisha. Mtu ambaye anafundishwa leo elimu naye aweze kumfundisha mwenzake baadaye, naye mwenzake naye amrithishe mwenzake ili elimu iendelee kusambaa.
Uzoefu wa maarifa kutoka kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Jukumu la kutoa elimu lilifanywa na watu rasmi katika jamii. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba jukumu la kutoa elimu lilifanywa na watu rasmi katika jamii. Mfano wale wanatoa elimu ni watu wale ambao walikuwa wazee na watu wenye maarifa. Watu ambao wana maarifa ya kutosha ya kutoa hayo majukumu au kutoa hiyo elimu walikuwa wanaruhusiwa kutoa elimu. Wazee nao walikuwa wanaruhusiwa kutoa elimu. Elimu iliyotolewa ililenga katika. Sasa tuangalie hiyo elimu ililenga katika mambo gani? Tiba. Elimu ililenga katika tiba, hasa katika kujikinga na kutibu maradhi mbalimbali ya binadamu na wanyama. Kwa hiyo elimu iliweza kujikinga katika tiba ili ziweze kukinga maradhi mbalimbali ya binadamu na wanyama. Kuhimiza tabia ya ushirikiano. Elimu iliweza kuhimiza tabia ya ushirikiano, watu waweze kufanya ushirikiano, waweze kuishi kwa ushirikiano, watu waweze kuishi kwa undugu, watu waweze kuishi kwa upendo. Mtaposhirikiana kutakuwa na undugu, na mkiishi kwa undugu mtakuwa na upendo. Tatu, kusisitiza tabia ya kuheshimiana, kuheshimu utu na kufuata sheria. Hii mila elimu ilikuwa na kazi kubwa ya kuweza kusisitiza watu waweze kuheshimiana na kufuata sheria, kwa sababu kwenye elimu ndiko unatungwa sheria. Kwa watu walikuwa wanaelimishwa jinsi gani wataweza kuheshimiana na jinsi gani wataweza kufuata sheria mbalimbali ambazo za jamii husika zilikuwa zinaitumia. Nne, kujilinda na majanga mbalimbali katika jamii. Mtu ambaye ameshapata elimu anakuwa na uwezo wa kuweza kuchanganua mambo mbalimbali katika jamii. Kwa hiyo haitumie hiyo elimu ili kuweza kujikinga na majanga mbalimbali. Mfano, mtu ambaye alikuwa na elimu ya uwindaji itamsaidia kuweza kujipatia kipato. Alikuwa na elimu ya uvuvi itamsaidia kuweza kujipatia kitoweo kutoka na shughuli yake ya uvuvi. Vijana walifundishwa maarifa mbalimbali kuhusu vita, uwindaji, tiba asili, uhunzi, ufinyanzi, imani za jadi na historia ya jamii katika makundilika. Kwa hiyo elimu walipewa kutokana na kundi husika. Nyumbani na katika sherehe za jando na unyago. Kwa hiyo hizi kazi zilitolewa katika sherehe, jando na pamoja na unyago. Tuone dhima za mila na desturi katika malezi na makuzi. Katika malezi na makuzi kulikuwa na dhima gani za mila na desturi? Malezi yaliyotolewa kuwezesha jamii kushiriki katika kutekeleza itikadi za mila na desturi za jamii husika. Malezi ambaye dhima ya kwanza ni lengo lao, malezi yaliyotolewa kuiwezesha jamii kushiriki katika kutekeleza itikadi za mila na desturi za jamii husika. Wale wanajamii kuweza kuendelea kutekeleza yale majukumu au mila na desturi za jamii husika hadi alipofikia umri wa kuvunja ungo au kubarehe na kutambulika kama mtu mzima. Kwa hiyo malezi mtu alifundishwa wakati wote kuanzia mimba alipotungwa hadi alipofikia utu uzima wake. Malezi hayo yalilenga katika aina ya vyakula. Malezi yalilenga katika aina ya vyakula. Mathalani, anavyopaswa kula mama mjamzito, vyakula vile ambavyo anatakiwa kula mama mjamzito ili aweze kujifungua mtoto ambaye ana afya bora na salama, ajifungue mtoto ambaye ana afya bora na ajifungue kwa usalama. Malezi na makuzi ya mtoto pia yalitolewa ili kumjenga mtoto katika maadili na tabia njema katika jamii. Yalimlenga mtoto ili aweze kukua katika tabia njema na maadili katika jamii, kwa kuwa mtoto ambaye ana maadili mema au ana tabia njema katika jamii ndiyo mtoto ambaye anaweza kupendwa sana katika jamii na anaweza kuishi vizuri katika jamii. Familia ndiyo ilikuwa kitovu cha malezi katika jamii. Jamii mzima ilitambua jukumu la kuandaa na kukuza watoto wake kuendana na maadili mema. Kwa kila familia ilikuwa inajua namna gani ya kuweza kuwakuza watoto wake kuendana na maadili mema. Imani na dini katika jamii za zamani zilijenga katika misingi ya mila na desturi za jamii husika. Kwa hiyo imani na dini za zamani zilijenga katika misingi ya mila na desturi za jamii husika. Watu waliamini Mungu yupo na miungu na kuwa ndiye mwenye nguvu na mtawala wa vitu vyote. Kwa hiyo watu walikuwa wanaamini kwamba Mungu yupo na miungu, yeye ndio mwenye nguvu wa vitu vyote. Watu waliamini Mungu ndiye anayetawala kila kitu na mwenye mamlaka ya mwisho kwa kila jambo. Kwa hiyo ndio hao wazee wa zamani waliamini kwamba Mungu ndio mwenye nguvu za kila kitu na mamlaka ya kila jambo. Kama vile mabadiliko ya hali ya hewa yalikuwa naamini yanaendeshwa na Mungu, pamoja na mabadiliko ya maisha ya viumbe vyote huendeshwa na Mungu. Jamii zilifundishwa kuamini katika imani za jamii yao. Kwa hiyo kila jamii ilifundishwa kuamini kutegemeana na ile jamii husika. Jinsi ya jamii yako ilivyokaa ndivyo unavyofundishwa kuamini.
Mfano, kuna watu ambao walikuwa wanaabudu mapangoni, wengine walikuwa wanaabudu kwenye mawe makubwa, wengine walikuwa wanaabudu kwenye mito, wengine makaburini. Hii yote ilitokana na jamii husika. Kwa hiyo tuangalie sasa mila na desturi ambazo hazifai au mila na desturi ambazo hazifai kuigwa katika jamii. Mila na desturi zisizofaa bado ni tatizo la jamii nyingi za Watanzania. Katika jamii nyingi za Kitanzania bado kuna mila ambazo hazifai kuigwa. Sasa tuweze kuangalia mila hizo ambazo hazifai kuigwa katika jamii ya Kitanzania. Mila ya kwanza, ukatili wa kijinsia. Ule ukatili wa kijinsia ni mila ambayo haifai kufaa kuigwa kwa kuwa itakuwa inamnyima mtu mmoja haki, jinsia moja itakuwa inamnyima haki. Mfano ule sehemu ambayo wanamthamini mtoto wa kiume kuliko wa kike, itakuwa inamnyima haki ule mtoto wa kike. Pili, ukeketaji. Ukeketaji unakuwa na madhara makubwa katika mwili wa mwanamke. Kwa hiyo hii ni mila ambayo haifai kuigwa, inafaa kuachwa kwa kuwa bado ina madhara makubwa katika mwili wa mwanamke. Tatu, watoto wa kike kuolewa katika umri mdogo. Watoto wa kike kulazimishwa kuolewa katika umri mdogo. Hii ni moja ya mila na desturi ambayo haifai kuigwa, inabidi tuiache, kwani haumpi mtoto fursa ya kuweza kupata elimu, haumpi mtoto fursa ya kuweza kuchagua mambo ambayo anahitaji. Imani zisizofaa. Imani zile ambazo hazifai au haziendani na wakati, nazo hazifai kuigwa. Mfano wa imani hizo ni ushirikina, mauaji ya vikongwe, mauaji ya watu wenye albino, kurithi wajane, imani za uchawi. Madhara. Sasa tuangalie madhara ya mila na desturi zisizofaa katika jamii za Tanzania kabla ya ukoloni. Vifo vilitokana na mauaji ya vikongwe, watu wenye ualbino na ukeketaji. Kwa hiyo vifo vingi vilitokea kutokana na jinsi watu walivyokuwa wanaishi kutokana na hizo mila. Mbili, unyanyasaji wa kijinsia na utengaji kwa watu wenyewe wenye ulemavu na watu wenye mahitaji maalum. Unyanyasaji wa kijinsia na kutengwa kwa watu wenye mahitaji maalum, mfano baadhi ya vilemavu na mfano kama vile maalbino waliweza kunyanyaswa kutegemea na jinsi walivyo. Mfano wa koma. Madhara ya mila na desturi zisizofaa katika jamii. Sasa tunaweza kuangalia madhara ya mila na desturi zisizofaa katika jamii. Madhara ya desturi na mila zisizofaa katika jamii ya Kitanzania baada ya ukoloni. Matatizo mengi ya kiafya kama vile kuambukiza magonjwa. Madhara tunayopata ni njia ya kuweza kuambukizwa magonjwa mbalimbali, mfano kama ndoa za mitala au kurithi wajane au ukeketaji. Hii ni njia ambayo inatumika kuweza kueneza magonjwa. Kwa hiyo ni madhara mojawapo yanatokana na mila na desturi ambazo hazifai. Mbili, kutokwa na damu nyingi hata kusababisha vifo. Katika shughuli zile, katika tendo la ukeketaji unasababisha mtu kutoka na damu nyingi. Kama anatoka na damu nyingi na mdogo kulikuwa hakuna zana ambazo zinasababisha mtu kuweza kutia damu, au inasababisha kutoka na damu nyingi kumsababisha mtu kuweza kupoteza nguvu. Kama atapoteza nguvu, hii huweza kusababisha kupelekea kifo au wakati mwingine afya yake kutokaa vizuri. Tuone njia za kutokomeza mila na desturi zisizofaa baada ya ukoloni. Tuone njia za kutekeleza mila na desturi zisizofaa baada ya ukoloni. Jamii ya Tanzania kwa kutambua mhimili wa nchi ni utamaduni wake. Kwa hiyo inafanya mambo mbalimbali ambayo yatasaidia kuweza kuondoa hizi mila zisizofaa katika jamii yake. Kwa hiyo hizi zifuatazo ndio njia ambazo zinatumika katika kuweza kuondoa hizo mila. Namba moja, uhamasishaji katika jamii kupitia mikutano, maonesho ya njiani na kwenye maeneo ya watu wengi. Kwa hiyo jamii inajitahidi kutoa elimu jinsi gani ya kuweza kuachana na hizi mila, kwa sababu hazina msingi wote au hazina umuhimu wote katika jamii. Kwa hivyo ni bora kuziacha ili kuepusha hizo athari zinazotokana na hizo mila. Mbili, kuwapa mafunzo ya kuwajengea uwezo wa taaluma viongozi wa mila, dini na wale wanaoendeleza mapambano dhidi ya mila zisizofaa katika maeneo yao. Kwa hiyo wanasemaje? Kuwapa mafunzo ya kuwajengea uzoefu au kuwajengea uwezo wa taaluma wale watu ambao viongozi wa dini ambao wanapingana na hizo mila ambazo hazifai, wale ambao wanaendeleza mapambano dhidi ya mila, kuwapa ule uzoefu ambao utasaidia kwa hiyo wao kuweza kupambana dhidi ya hizo mila. Tatu, kujenga mtandao wa wadau wa kupinga ukatili wa kijinsia. Kujenga mtandao wa wadau ambao utasaidia kupinga ukatili wa kijinsia. Nne, kutoa elimu na hamasa kwa jamii kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo inatakiwa kutoa elimu kwa jamii kupitia vyombo vya habari ambayo itasaidia watu kuweza kupata taarifa kwa urahisi. Tano, uundwaji na utekelezaji Wa majukwaa ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa njia ya vikundi vya watoto. Kwa hiyo kuunda kule na utekelezaji wa majukwaa ya watoto ambayo inasaidia kuepusha au kukataza hizi mila na desturi ambazo hazifai. Sita, kutoa elimu ya juu ya uraia juu ya haki za watu wenye ulemavu, watoto, haki za kina mama katika kupambana na mila na desturi zisizofaa. Kuweza kutoa elimu ya uraia juu ya haki kwamba wewe kama ni mlemavu una haki gani, mwanamama una haki gani, mlemavu una haki gani, ili kuweza kupambana hizi mila na desturi ambazo hazifai. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa mada yetu, lakini kuna zoezi ambalo utafanya ili kuweza kupima uelewa, umeelewa nini kutokana na hii mada ya leo au umejifunza nini kutokana na hii mada ya leo. Kwa hiyo utafanya zoezi hili na jumla ya maswali 7 ambayo itakusaidia kupima uelewa, umeelewa nini kutokana na hii mada. Na mpaka kufika hapo sina ziada zaidi ya kusema asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.